Nilipokuwa naendelea na kipindi cha Chomoza asubuhi pale, nilikwambia tutakuwa baadaye na Miriam Jackson, mwanamuziki wa Injili ambaye anakuja kuzungumza machache kuhusiana na wimbo ambao anauachilia. Amemshirikisha mwanamuziki wa Injili mkongwe Joshua Mlelu. Habari ya Miriam Jackson?
Nzuri tu sana.
Habari za siku za ukimya.
Njema. Nzuri.
Zote utaimba, lakini naomba kidogo sasa tunapoanza hapa kuzungumza niimbie tu ibedikoda kidogo tu hapa ili tuweze kwenda sawa. Twende sambamba.
Aha. Msaada wa mwanadamu una mwisho wake, akikufadhili atatarajia mema kwako, usipofanya mema atakulaumu wewe bure. Ibeni koda, ibeni koda,
Mhm.
ibeni koda, ibeni koda. Inatosha.
No. Afu lianzie pale ambapo ulikuwa unapataka msaada mwanadamu na mwisho wake. Asubuhi ya leo baada ya kuwa kimya, kwanza kwa nini ulikuwa kimya? Labda nianzie hapo. Tofauti na nilivyokuwa nimekuzoea pale mwanzoni, mara ulitoa ibadikoda, mara ukatoa hiki, ukatoa hiki, tukaenda vizuri. Hapa katikati ukaamua kukaa kimya kidogo, ukarudi sasa. Kwa nini uliamua kuwa kimya kidogo?
Hapana, sikuwa kimya, ila niliwaachia wadau wa muziki wa Injili waendelee kusikiliza nyimbo zangu kwa muda kidogo, wakati nafanya kazi zingine, lakini sikuwa kimya.
Okay. Okay.
Yeah, nilikuwa nafanya kazi zingine pamoja na kazi iliyotoka.
Okay. Hii kazi inaitwaje?
Hii kazi inaitwa Nisaidie.
Nisaidie. Nini ulitaka kuwasilisha? Nisaidie, ulitaka kuwasilisha nini kwa jamii inayotuzunguka?
Unajua Sam, tunapoishi kwenye jamii tulionayo, jamii tulionayo ina mambo mengi, na ukizingatia tumefika mwisho wa mwaka, kuna mambo mengi tumepitia toka Januari mpaka tunapokuja kufikia mwisho wa mwaka. Kuna watu wameumizwa, kuna watu wameumiza, kuna watu wameumizwa kwenye mahusiano, kwenye familia, makazini, kwenye biashara na kwenye maeneo tofauti tofauti. Lakini ninapokuja kutoa wimbo huu ni kwamba hata wale walioumizwa bado msaada wa Mungu upo kwao. Na hata mimi kuna mambo nimepitia, ina maana ninapoimba huu wimbo ni kwamba bado natabiri msaada wa Mungu juu yangu. Yeah.
Mwaka huu umeumiza, umeumizwa?
Siri yangu.
Kama ungepata nafasi leo tarehe 31 mwezi wa 12, siku ya mwisho ya mwezi na siku ya mwisho ya mwaka, imetokea kwamba siku yenyewe ni Jumapili. Yupo mtu ambaye kama ulivyosema mwaka 2017 kwake una manyota nyota mengi sana, una mambo mengi sana yamemkatisha tamaa, amefikiria, amewaza, haoni kama yeye anastahili kuendelea kuishi ama anastahili kuvuka kuingia mwaka 2018. Unaweza kumwambiaje kupitia katika wimbo ambao unataka kuachilia siku ya leo?
Yeah, naweza kumwambia kwamba hayo yote yatakoma. Kama ilikuwa na mwanzo kuja kwako, basi ana mwisho kuondoka kwako. Kwa hiyo usikate tamaa, wewe ambaye unahisi kukata tamaa, unaona kama vile nafasi ya kuishi kwako haipo. Mimi napenda tu kuambia kwamba nafasi ya kuishi ipo, ila inataka ubadilishe mtazamo, ujue kwamba anayesababisha mtu kuishi ni Mungu, wala sio mazingira anayoishi. Yeah.
Mara nyingi sana sisi kama watu ambao tunatokea kwenye TV ama waimbaji kama ninyi ambao mna nyimbo zenu, kuna watu huwa wanahesabu kana kwamba sisi hatuna shida, hatuna mapito, hatuna changamoto. Hivi ni kweli kwamba unavyotuona vile tumekaa kwenye TV hivi ndio maisha yetu yako hivi hivi, ama kuna kitu kinajengeka katika maisha yetu ambacho unapokuja kuzungumza hapa inawezekana ni experience yale ambayo nimeyapitia, au kile ambacho tunakuja kukiimba kina uhusiano mkubwa sana na maisha yetu ambayo yapo. Ni kweli kwamba sisi watu wengine kama sisi tuna changamoto kama mtu ambaye anatazama pale nyumbani?
Yeah, mimi naweza kumwambia mtu ambaye yuko nyumbani kwamba watu wengi wanaonekana kwenye TV, kwenye media tofauti, wao wana changamoto kubwa kuliko wewe usionekana. Ila kwa sababu tu anaweza kumudu changamoto, ndio maana akionekana mbele za watu anaweza kuwa na tabasamu, lakini amezipitia changamoto tayari tena nyingi. Yeah.
Wimbo wako ndio uliamua kumshirikisha Joshua Mlelwa, usimshirikishe Uncle Jimmy James Tem katika kuimba albamu yako?
Sam, kweli?
Uncle Jimmy sio mwimbaji. Yeah, nilimshirikisha Brother Joshua kwa sababu Brother Joshua ni mtu ambaye ana kitu fulani cha kimungu, na kwenye huu wimbo niliamini kabisa kwamba Joshua anafiti.
Anafiti.
Yeah, na kweli amefiti.
Okay.
Mimi nikiusikiza wimbo wako naona kama umewalenga watu ambao wana maisha ya chini kabisa, yani maisha ambayo nikiuchukua wimbo wako nikiusema ni ufanye movie, naona ni yale maisha ya kule uswahilini kabisa, maisha ya watu ambao wana kipato cha chini.
Ni kweli ulikuwa umelenga message hiyo ama tu ilitokea idea?
Ya Jimmy, nimependa kuongea na watu ambao wana maisha fulani ya chini na ya kati, kwa sababu wale watu wana mambo mengi wanaopitia na changamoto zao pia ni nyingi. Kwa sababu unakuta mtu labda anaishi uswahilini, hana wazazi, hana kazi na anatakiwa labda kulisha wadogo zake ama ndugu zake, lakini unakuta yuko kwenye mazingira hayo. Kama huyo kaka unayemuona hapo, inawezekana
Ya maisha yake.
nyuma ya maisha yake kuna mambo anayopitia makubwa na ya ajabu. Ndio maana mwanamume kulia yani sio jambo jepesi.
Mm.
Ukuta mwanaume analia, unajua amefikwa na amefikwa kweli kweli.
Mm.
Kwa hiyo tukamweka hata huyo kaka kuonyesha kwamba jinsi alivyo kuna vitu anapitia ambavyo ni vigumu, vinaumiza, havifai hata kuelezea, na ndio maana analia.
Mm.
Waimbaji wengi wanasemaga uko tofauti na waimbaji wengine, sio kwenye kuimba, kwa maana kwa maisha yako halisi uonekani, lakini wengi wanasema uko kimya kama alivyokuuliza Samu. Maisha yako yakoje kwa kawaida?
Ni kweli maisha yangu yako tofauti na watu wengine, kwamba sipendi sana kuonekana, ila napenda kujificha kufanya mambo yangu, na pia huwa sipendi watu wajue mambo yangu kabla sijaweka wazi. Yeah.
Na kwa nini hutoi nyimbo kama tunasikia huyu katoa miezi mitatu hivi natoa, yani shida inakuwa ni nini?
Unajua hizi nyimbo tunazoimba Jimmy, mwisho wa siku waimbaji tusipoangalia tunaweza kutengeneza mkate.
Eh?
Tunaweza kuimba nyimbo ambazo ni mikate. Mkate huwa hauishi miaka mingi ama siku nyingi. Mkate ukikaa sana siku tatu inakuwa imeharibika. Kwa hiyo nyimbo, ili uje utoe wimbo uguse watu, kuna namna inatakiwa uitengeneze liwe ni jambo linaloishi ama uwe ni wimbo unaoishi.
Okay.
Lakini wimbo kutoa leo, kesho umetoa, kesho kutwa umetoa. Sijui, kila mtu ana mtazamo wake, ila mimi sitaki kutengeneza mkate.
Mm.
Kwa hiyo unataka kutengeneza mkate.
Yeah.
Kazi. Anyways, labda pa kumalizia hapa. Uko YouTube wimbo huu, na je unapatikana kwa account gani za kwako? Na je mtu anaweza akakufollow Instagram, Facebook na mitandao mingine?
Ya wimbo uko YouTube, unaweza kuingia YouTube uka search Miriam Jackson Official, uka subscribe na pia ukaweza kuona wimbo na vitu vingine vingi ambavyo vinakuja hivi karibuni. Na pia unaweza kunifollow kwa Instagram kwa jina la Miriam Jackson TZ na kwenye akaunti yangu ya Facebook kwa jina la Miriam Jackson, na ukapata kujua mambo mengi, ukapata kumfahamu Miriam ni nani. Inawezekana unaniona leo kwa mara ya kwanza, lakini hujajua nafanya nini, naishije. Utapata kujua maisha yangu kwa ujumla, na unaweza kuniuliza swali huko nikakujibu.
Okay.
Yeah.
Jambo gani labda unataka kumalizia ambalo unatamani ungesema I wish wangenipa nafasi Chomoza niongee?
Yeah, natamani kuongea na watu wote ambao watu walioumbwa na Mungu wenye mwili, kwamba tunavuka mwaka. Kama Mungu amekulinda toka tarehe 1 mpaka tarehe 30, haimaanishi kwamba wewe ni mwema kuliko yule aliyekufa katikati ya mwaka ama jana. Na kuna watu wengine wanakufa leo, na kuna watu wengine watakufa labda nukta moja kabla ya saa 6 usiku. Lakini napenda tu kumwambia watu wote, kuambia watu wote kwamba hakuna namna mwanadamu anaweza kusalimika isipokuwa akimtazamia Mungu peke yake.
Okay. Haya, kwa mara ya kwanza, sio kwa mara ya kwanza, wimbo ulikuwa ushakuwa introduce, nadhani ni last week, lakini leo unautazama kupitia kwenye Chomoza Clouds TV kama alivyosema Samuel sasa. Labda Sam, labda kumalizia tukimruhusu Miriam hapo wakati tunakuja kupata stories zingine kutoka kwa kijana ambaye da amenisurprise sana. Mbona unamtazama Sam?
Nimemhurumia, nitaka nimpige bonge la dongo.
Eh? Haiwezekani.
Roho Bwana anasema nimhurumie.
Ukiwa unamaanisha nini?
Ah, basi tu.
Umemhurumia kwa huna chochote.
2018 tutarajie nini Miriam Jackson kutoka kwako kwa watu ambao wanatazama Chomoza asubuhi ya leo?
Ya, kuna kazi zingine ambazo zitakuja, kuna nyimbo zingine zinakuja nyingi ambazo ni nzuri.
Ndio. Ndio.
Ya, wanipe muda ili nifanye vitu vizuri, hata na vinavyodumu.
Mm. Mm. Na vinavyodumu.
Hata nikiwa kimya usifikiri niko kimya. Mimi kila siku maisha yangu ni studio na maisha yangu ni huduma.
Mm. Okay.
Kwa hiyo wanipe muda, hata nikichelewa haina maana kwamba nimepotea.
Mm. Mm. Mm.
Nikichelewa ni kwamba ndo natengeneza kitu chenye moto zaidi ili inapokuja kutokea ikuguse na ikuvushe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, nisikulishe mkate.
Mm. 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 Upate magimbi. Asante kwa mara ya kwanza leo, mara ya pili leo Miriam Jackson ameuachilia wimbo wake ndani ya Chomoza Clouds TV ameutambulisha. Tulianza nao wiki iliyopita. Enjoy wakati unapotazama, mfollow Instagram, Facebook na YouTube kwa ajili ya kupata mambo yake mengi aliyoyasema asubuhi ya leo.